Brains inakuletea mahojiano maalum na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya ndege Tanzania ATCL, ndugu Ladislaus Matindi. Usikose kufuatilia mahojiano haya yanayoeleza kwa kina inapotoka ATCL, ilipo na inakoelekea katika kuzidi kupanua mbawa zake katika usafiri wa anga duniani. Karibu tuende pamoja. Pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube Media Brains.
Kuta kufikia mwaka 2015 tulikuwa tuna madeni makubwa sana kwa sababu tulikuwa hatuna uwezo wa kufanya biashara. Ndege ilikuwa moja na tulikuwa tuna wafanyakazi 200. Na kiukweli wafanyakazi walikuwa hawalipi kutokana na malipo na mapato yaliokuwa yanatokana na ndege. Kupitia kwa ajenti hata mmoja.
Ni straight kwa
Straight kwa muuzaji. Yako sasa hivi watu wanazungumzia kuhusu, oh, unajua unapewa ruzuku. Ruzuku mimi ninayopata ni ya kama mwekezaji mwingine, capital investment. Gharama za uendeshaji wa ATCL zote sisi tunazalisha wenyewe hapa. Kwa hiyo tunapokuambia hasara ni hasara halisi.